Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri na tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sofia Amane, nitakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Mariam Mlaponi, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia atoa zawadi ya Christmas na mwaka mpya kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba ahimiza ushirikiano kati ya BOT na TRA.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tunaanza na taarifa inayoeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekabidhi vyakula pamoja na vitoweo kwa vituo vitatu ikiwemo vinavyolea watoto watokao katika mazingira hatarishi, ikiwa ni njia ya kusherehekea nao pamoja sikukuu za Christmas na mwaka mpya, huku akivitaka vituo hivyo kulea watoto hao kwenye misingi ya maadili mema. Tupate undani wa taarifa hiyo kutoka kwa Goodluck Msola.
Akabidhi zawadi hizo kwa niaba ya rais katika moja ya kituo kilichopo Msimbazi Center jijini Dar es Salaam. Msaidizi na mshauri wa rais masuala ya siasa Benedicto Kiove amesema vituo vilivyokabidhiwa vyakula na vitoweo hivyo ni vya mkoa wa Dar es Salaam na Dodoma, huku akieleza kuwa katika ujumbe wa Rais Dr. Samia katika kipindi hiki cha sikukuu amesisitiza malezi bora yenye kuzingatia maadili kwa watoto wao.
Nimekuja hapa leo katika kituo hiki cha kulea watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi cha Msimbazi Center. Na nimekuja hapa kwa Sister Stella kukabidhi zawadi hizi za Mheshimiwa Rais kwa wajukuu zake wanaoishi na kulelewa katika mazingira haya. Zawadi hizi Sister, imekuwa ni utamaduni wa Mheshimiwa Rais kufanya hivi, na hata sasa amefanya hivi kwa nchi nzima, na basi kituo hiki kinakuwa kama uwakilishi wa sehemu nyingine. Mheshimiwa Rais angependa kufurahia pamoja na wajukuu zake hawa sikukuu ya Noeli, na hivyo basi kuna vitoweo hapa, mbuzi, mchele, sukari na vingi ambavyo basi vitumike kama chakula cha kuwaimarisha kimwili na kiroho watoto hawa wanaposherekea sikukuu hizi za mwisho wa mwaka.
Akizungumza kwa niaba ya kituo cha kulea watoto wao katika eneo la Msimbazi Center, Sister Stella ameshukuru kwa Rais Dr. Samia kutokana na msaada huo, kwani utawafanya kusherehekea sikukuu za Noeli na mwaka mpya kwa amani na faraja kubwa.
Watoto ambao ni walengwa, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Ni desturi yake, sio mara ya kwanza na wala haitakuwa mara ya mwisho. Daima nyakati nyingi, nyakati za kawaida na hasa nyakati za furaha, huwa anapenda kushirikisha furaha yake na watoto ambao wako katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo sisi tunashukuru na tunaipenda hiyo desturi yake njema, maana Mungu anatupa neema, sio tuwe nazo sisi wenyewe, anataka pia tushirikishe wengine. Kwa hiyo mama, tunasema asante, tunakuombea maisha marefu na utumishi uliotukuka, na uendelee kuwa na moyo kama huu wa kuwahudumia wale watu ambao hawakupata bahati ya kuwa na wazazi au na wasaidizi wanaoishi katika vituo. Asanteni sana.
Aidha, vituo vilivyopewa msaada ni kituo cha kulea watoto cha Msimbazi Center, kituo cha kulea watoto watokao kwenye mazingira magumu cha kanisa la KKKT Kimara.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameikaribisha Saudi Arabia kuwekeza Tanzania katika fursa mbalimbali zikiwemo utalii, kilimo, madini, uendelezaji wa miundombinu pamoja na uchumi wa buluu. Tuungane na Nancy Ibrahim kwa taarifa zaidi.
Dr. Nchemba ametoa mwaliko huo alipokutana na kufanya mazungumzo na naibu waziri wa Wizara ya Uchumi na Mipango wa Saudi Arabia, Mhandisi Ammar Naqad, kando ya mkutano wa jukwaa la biashara na uwekezaji lililoandaliwa na Ubalozi wa Tanzania kwa kushirikiana na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC na Shirika la Kuendeleza Uwekezaji Zanzibar ZIPA lililofanyika hivi karibuni mjini Riyadh nchini Saudi Arabia. Amebainisha kuwa Tanzania inaendelea na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR ambapo imeshakamilika kipande kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma na ujenzi unaendelea kwa vipande vinavyoelekea Mwanza na DRC kupitia Burundi. Hivyo ni fursa kwa Saudi Arabia kuwekeza katika miundombinu hiyo ambayo itachochea ukuaji wa biashara kati ya Saudi Arabia, Tanzania na nchi za Afrika Mashariki.
With this one, we are still mobilizing resources.
and of which we wish you together with your institutions to see the way we can partner in the construction itself and in the operation. The construction is purely under the government, but we are keen to see the operation being both government and the private. So we will be inviting the private sector to participate in the operation, in the wagons and the running the daily operations.
Naye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum amesema kuwa Zanzibar ina fursa zinazoweza kutumiwa na Saudi Arabia ikiwemo sekta ya utalii, fukwe za asili zilizopo Zanzibar, fursa ya uvuvi wa kina kirefu na uchakataji wa mazao ya uvuvi pamoja na uwekezaji wa vyanzo vya gesi na mafuta vilivyogunduliwa na fursa muhimu kwa Saudi Arabia kutokana na uzoefu wake katika sekta hiyo. Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Uchumi na Mipango wa Saudi Arabia, Mhandisi Ammar Naqad ameeleza kuwa Saudi Arabia iko tayari kushirikiana na Tanzania katika uendelezaji wa miundombinu ya reli ili kurahisisha usafirishaji wa watu, mazao na mizigo ili kuchochea ukuaji wa biashara, ambapo ushirikiano wa sekta binafsi ni muhimu katika kufanikisha biashara kati ya nchi hizo mbili. Aidha, katika kikao hicho Dr. Nchemba aliambatana na waziri wenzake wawili akiwemo Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum pamoja na balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia.
Ni kushukuru sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, serikali mkoani Dar es Salaam imesema imeimarisha ulinzi na usalama ili kuhakikisha wananchi wanakuwa salama kipindi chote cha sikukuu, huku ikiwataka wazazi na walezi kusimamia vyema usalama wa watoto, hasa kuepuka kuwapeleka kwenye maeneo hatarishi. Mrisho Mapeyo anayo taarifa zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari wakati akitoa salamu za sikukuu za Krismas na mwaka mpya, mkuu wa mkoa Albert Chalamila amesema mkoa kupitia jeshi la polisi umeimarisha ulinzi na usalama, lakini ni muhimu kwa wazazi na walezi kusimamia usalama wa watoto wao, ambapo pia ameitaka jamii kushirikiana na serikali kusimamia amani ya mkoa huo na taifa kwa ujumla. Kupitia salamu hizo za sikukuu, mkuu wa mkoa Albert Chalamila amewatoa shaka wananchi wa mkoa huo kuhusiana na miradi ya ujenzi wa barabara kupitia DMDP ambayo imeonekana kuchelewa, ambapo amesema miradi hiyo imeshakabidhiwa kwa wakandarasi na inatarajia kuanza mapema Januari mwaka 2025, huku pia akieleza mipango ya kumaliza changamoto za upatikanaji wa maji safi na salama.
Jeshi la polisi pamoja na vyombo vyote vya dola, tunapoelekea katika sherehe hizi za Christmas na mwaka mpya, tumejipanga vilivyo ili kuhakikisha watu wanafurahia sikukuu hizi kwa amani na kwa furaha. Lakini pamoja na hayo, tuendelee kuwalinda watoto wetu, tusiwapeleke kwenye mikusanyiko ambayo haina anwani, tuendelee kujilinda wenyewe, tusifanye starehe kupitiliza na baadaye mhalifu akapata nafasi ya kuweza kufanya jambo ambalo ni baya. Kuna baadhi pia mauaji ambayo tumeyaona yanayohusiana na masuala ya mapenzi. Waliofanya mauaji wanakiri kwamba tulikuwa na ugomvi ya mapenzi. Nitumie pia nafasi hii kwamba kuzaliwa kwa Mesia iwe ni kiashiria cha kupendana ndani ya nyumba zetu. Kamwe tusifanye vitu ambavyo ni viovu vitakavyopelekea mustakabali wa taifa letu kuharibika. Jambo la tatu, ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kutupatia fedha katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ili tuweze na tuendelee kutekeleza miradi mingi ya maendeleo.
Aidha, Chalamila amezungumzia mikakati ya kuanza kwa shughuli za kibiashara kwa saa 24 ambapo amesema zoezi hilo linatarajia kuzinduliwa rasmi mwezi Januari mwaka 2025, ambapo wakuu wa wilaya, wakurugenzi na maafisa biashara wanapaswa kuainisha maeneo yanayovutia kufanya biashara saa 24 ikiwemo Kariakoo. Sanjari na hayo, Chalamila amezungumzia mikakati ya mkoa huo kupokea wanafunzi wa chekechea darasa la kwanza na kidato cha kwanza na kueleza kuwa serikali imeendelea kuwekeza fedha ili kufikia malengo ya elimu. Hivyo amehimiza wafanyabiashara kulipa kodi ili malengo hayo yaendelee kutimia.
Dar es Salaam yetu sasa tunajiandaa kuendelea kufungua biashara kwa masaa 24. Hivi ninavyozungumza tayari tumekushaunda kamati maalum Ambayo jambo hilo litaanzia Kariakoo, na mwezi wa kwanza tutafanya sherehe kubwa sasa ya kuzindua rasmi utaratibu wa kufanya biashara masaa 24. Na utaratibu huu mtapewa taarifa na zitakuwa ni sherehe kubwa ambazo tutataka kila mkuu wa wilaya, kila mkurugenzi, kila maafisa biashara wataendelea ku identify eneo lolote ambalo linavutia kufanya biashara masaa 24, basi wananchi wafanye biashara masaa 24. Na kwa upande wa Kariakoo tumekwisha anza mchakato wa kununua kamera, tumekwisha anza mchakato wa kununua baadhi ya vifaa vitakavyotusaidia zikiwemo taa, lakini tumekwisha kaa na wamiliki wa mabenki, tumekwisha kaa na taasisi zingine nyingi ili kuhakikisha kwamba zoezi hili la kufungua biashara masaa 24 kwa Dar es Salaam liwe rasmi. Kuna baadhi ya sheria, ndugu waandishi wa habari, ni sheria zinazojicontradict. Unakuta katika jiji la Dar es Salaam watu wanasema baadhi ya biashara zifungwe saa 6. Sasa utaratibu huo kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaanza kuukomesha taratibu.
Ni kushukuru sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa TVE, tuelekee sasa mkoani Geita ambapo mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Geita GEWASA imefikisha huduma za maji safi kwa asilimia 75 ya malengo yake na inalenga kufikia asilimia 95 ifikapo mwaka ujao. Taarifa zaidi na Joel Maduka kutoka Geita.
Akizungumza wakati wa kikao cha bodi ya barabara mkoani Geita, mkurugenzi mtendaji wa GEWASA Mhandisi Frank Changawa amesema mafanikio hayo yametokana na juhudi za mamlaka hiyo kusambaza huduma za maji katika maeneo mbalimbali ya mkoa yakiwemo manispaa ya Geita, Katoro, Useresere na wilaya ya Mbogwe.
Hali ya usambazaji maji hadi sasa tuko 75%, lakini lengo kufikia mwakani mwishoni kwenda 95% kama ilani ya chama inavyotuhitaji. Miundombinu ya mamlaka, tuna matenki ya maji yenye kuhifadhi lita 3,845,000 kwa sasa ambayo yamejengwa katika maeneo tofauti tofauti. Mitandao ya maji tumelaza kilomita 507.28 ambayo kuna mabomba ya kilomita 303 kwa maeneo ya mjini Geita, kilomita 98.45 zipo kanda ya Mbogwe na Katoro tumelaza kilomita 106 ambazo zote ni mpya.
Kwa upande wake, meneja wa wakala wa usambazaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Geita Jabiri Kaila amebainisha maeneo ambayo yanatarajiwa kunufaika na miradi ya maji pamoja na uchimbaji wa visima vipya.
Na kwa mwaka wa fedha 2023/24, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulifikia wilaya zote za mkoa wa Geita kwa upande wa vijijini. Kwa mfano Bukombe tulianza utekelezaji wa mradi wa maji wa Mwalo na Kayenze ambako Mwenge wa Uhuru ulipita na kuweka jiwe la msingi na tayari huduma ya maji ilishaanza kupatikana. Tulikuwa tuna mradi wa maji wa Kanembwa ambao pia Mwenge ulipita, na Msega na Monge, Ng'anzo pamoja na uchimbaji wa visima. Miradi yote hii ya Bukombe ya mwaka jana tayari inatoa huduma. Lakini pia kwa upande wa Chato tulikuwa tuna mradi wa maji wa Bwanga, Imwelo, Muganza, Bongera kule kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri ambako tulifanya upanuzi, lakini pia Iparamasa, Musasa, upande wa Mpuli, Mkolani, Katete na kuchimba visima. Miradi hii yote ukiondoa Imwelo tayari ilishaanza.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela ametumia fursa hiyo kuwataka wananchi kuwa wavumilivu huku TANROADS ikiendelea kushughulikia masuala ya fidia kwa wakazi wa maeneo yaliyowekewa beacon.
Yale maeneo ambayo hayajawahi kulipwa fidia na yamewekewa beacon, ni vyema mkawaarifu wananchi kwamba hili ni eneo la hifadhi ya barabara, lakini tunajua hatujalipa eneo lako linalostahili kulipwa fidia. Kwa hiyo tutakuja tufanye valuation, usijenge nyumba za kudumu wala usiweke structure ambazo zitakuwa na increase cost. Kama ni mahindi, miezi minne mitano umevuna mihogo, karanga, kunde, those kind of crops anaweza kufanya hizo kazi.
Mafanikio ya GEWASA na mipango ya RUWASA yanaonyesha juhudi kubwa za serikali na mamlaka husika katika kuhakikisha huduma za maji zinawafikia wananchi. Wananchi wametakiwa kuendelea kushirikiana na mamlaka hizo ili kuwezesha malengo ya kufikiwa kwa wakati. Nikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa manispaa ya Geita, Mimi ni Joel Maduka.
Ni kushukuru sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa TVE, turejee tena jijini Dar es Salaam ambapo Wizara ya Uchukuzi imewataka wadau kujitokeza kutoa maoni yao juu ya maboresho ya kanuni tatu ikiwemo kanuni za usafirishaji wa waya, kanuni za usafiri wa reli pamoja na kanuni ya leseni maalum kwa watoa huduma za usafiri, ikiwa ni katika kuongeza ufanisi kwenye sekta ya usafirishaji nchini. Mwanahabari wetu Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza katika zoezi la utoaji maoni kutoka wadau mbalimbali wa sekta ya usafirishaji nchini, mkurugenzi msaidizi huduma za barabara kutoka Wizara ya Uchukuzi Andrew Magombana amesema katika kanuni hizo ambazo ni za mwaka 2024 zinatizamwa kama chachu ya mageuzi kwenye sekta ya usafirishaji kutokana na kasi ya ujenzi wa miundombinu inayoendelea kwa sasa nchini.
Wakati wa utekelezaji wa sheria nilizozitaja hapo mbili, kumekuwepo na changamoto mbalimbali zilizopelekea uhitaji sasa wa kuwa na kanuni mahususi tatu ili kutatua changamoto hizo. Kama alivyotanguliza kusema DG, mimi nitataja changamoto chache na wadau mtakuwa mnazifahamu. Kwanza, tumekuwa hatuna kanuni mahususi za kushughulikia utoaji, usitishwaji na ufutwaji wa leseni kwa watoa huduma wa reli. Kama alivyosema, sasa hivi tuna open access, lakini pia tuna TRC ambaye ndio tulianza naye. Kwa hiyo tumekuwa hatuna hiyo kanuni.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA CPA Habibu Suluo amesema katika kanuni hizo mamlaka hiyo imeweka na kuainisha ufuatiliaji na udhibiti katika maeneo ya reli, mabasi ya ndani pamoja na usafiri wa waya, kutokana na maeneo hayo kuonekana kuwa na wawekezaji wengi hususani sekta binafsi ambao wameonyesha dhamira ya kuwekeza katika sekta ya usafirishaji.
Keza mmeona usafiri wa reli SGR mnaona, lakini pia MGR ile serikali yenyewe imesema haiwezi, uwekezaji huu ni mkubwa, ikaendesha peke yake. Lazima tushirikiane na sekta binafsi. Kuna watu waje wafanye, na hiyo inasaidia kuleta ushindani na reli yetu ambayo ipo. Kama mfano umeona treni ikishaondoka asubuhi mnatulia mpaka tena sijui saa 8 saa ngapi. Sasa ungekuwa na mtoa huduma mwingine anakwenda kutoa. Kwa hiyo sheria ya reli ya mwaka 2017 ilifanywa marekebisho kuruhusu kitu inaitwa open access. Yaani wanakuja wengine inakuitwa open access kwa sababu njia ni ile ile moja, lakini mwingine naye aje aendeshe treni yake pale. Sasa TRC baada ya marekebisho sheria, maana TRC yeye anaitwa infrastructure manager. Yaani ndio manager, ule mfumo ni wa kwake, ile njia ni ya kwake. Kwa hiyo watakuja watu kwa mujibu wa sheria sasa. Sheria ile ikatengenezewa kanuni ya hiyo sheria ya reli kwamba uje uombe kibali kwa mwenye reli yake, manager wa ile infrastructure TRC. Mimi na mimi naleta treni yangu nataka niendeshe. Wewe una kwako, tunaona hizi SGR hizi. Na mimi naleta SGR yangu, labda naweza nikaita jina lingine yote. Naweza kuita Express Train, ABC Express Train, XYZ Express Train. Sasa naomba kibali. Sasa kile kibali ukishapewa na TRC, sio kama ndo umemaliza. Akitoka TRC ataambia hivi, nenda kwa regulator, yani mdhibiti, akupe leseni ya kuendesha. Kwa sababu TRC hivi anavyofanya biashara yake hii, usafiri wa treni, sisi tumempa leseni.
Nao baadhi ya wadau kutoka usafiri wa waya na reli wakitoa maoni yao wamesema kanuni hizo zinakwenda kuongeza tija ya usafiri nchini, hasa kwenye upande wa waya ambao ni usafiri mpya hapa nchini.
Kwa kweli changamoto zilikuwa nyingi, kwa sababu mwanzoni kila taasisi, kwa mfano sisi tuko chini ya TFS. Kwa hiyo tunaweza tukafika tunawasilisha maombi, tunaambiwa hii sio regulatory body ambayo ina deal na mambo ya cable transport. Kwa hiyo tunaambiwa subirini kwanza muda au subirini tutafute regulatory body ambayo itakuwa inasaidia. Ndio baadaye wakaja watu wa LATRA. Tukaambiwa kwamba husisheni kwa ajili ya kuomba kibali inabidi muhusishe watu wa LATRA. Kwa hiyo kule mwanzoni hata na sisi tulikuwa hatufahamu kwamba tunatakiwa kuwa chini ya LATRA. Sisi tunajua ni idea, niko pale, nitaomba kibali cha pale tu peke yake, nitapata go ahead. Kwa hiyo sasa hivi hapa inaonekana tuna deal na two regulatory bodies ambazo zote ni za serikali.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo.
Na mtazamaji wa TVE, tunaelekea sasa mkoani Mara ambapo jeshi la polisi mkoani Mara linawashikilia watu 8 kwa tuhuma za kuvunja na kuiba katika vibanda vya maduka zaidi ya 100 usiku wa kuamkia Disemba 22 mwaka huu katika kata ya Bweri, manispaa ya Musoma mkoani Mara. Adam Kadutu anaripoti zaidi kutoka mkoani Mara.
Akizungumza na waandishi wa habari leo, kamanda wa polisi mkoa wa Mara, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Pius Lutumo anasema wezi walivunja vibanda hivyo ambavyo havikuwa na ulinzi, wakilenga kuingia kuchukua pesa, na badala yake katika baadhi ya maduka waliambulia viporo vya wali na nyama.
Watuhumiwa hawa waliweza kupita kwenye vibanda hivyo na kuvunja kufuli za milango na kisha kuanza kupekua draw, na tunaweza kusema ni vibaka tu, kwa sababu eneo jingine walikuta kipolo cha wali waliweza kukitafuna, lakini pia mboga, nyama na zenyewe walikula.
Awali baadhi ya wafanyabiashara na wamiliki wa maduka yaliyovunjwa wanasema maduka yao yalipekuliwa na kisha kuporwa baadhi ya mali zilizokuwemo.
Kuhusu ulinzi, kwamba kuna watu wengine ni wabishi, hawataki kutoa hela, anasema mimi nitalinda mwenyewe, mimi mali yangu mimi iache tu iibiwe, maneno kama hayo. Sasa hebu tuambieni, watu kama wale hataki kulindiwa na mali yake iko pale na mlinzi huko, tufanye nini ili tuweze tutafute tiba hapo?
Katika kipindi cha mwezi huu wa Desemba, jeshi la polisi mkoa wa Mara limeendesha operesheni maalum ya kubaini wahalifu ambapo watuhumiwa wa makosa mbalimbali wapatao 395 wametiwa mbaroni.
Katika operesheni hiyo jumla ya watuhumiwa 395 wa makosa mbalimbali yakiwemo wizi wa mifugo, mauaji, wauzaji na wasafirishaji wa madawa ya kulevya pamoja na pombe haramu ya moshi kwa maana ya gongo walikamatwa. Katika kupambana na dawa za kulevya, jumla ya kete 14,000, kete za bangi 14,000 ziliweza kukamatwa, lakini pia bunda 30 za mirungi zilikamatwa kwa kipindi hicho.
Na katika kusherehekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, Kamanda Lutumo anawaonya madereva walevi wa vyombo vya moto.
Madereva wanaoendesha magari wakiwa wamelewa wafahamu wazi kwamba watakamatwa. Ukiona umetumia vilevi, tafadhali acha kuendesha gari.
Adam Kadutu, TVE Habari, Mara.
Ni kushukuru sana Adam Kadutu kwa taarifa hiyo. Mstahiki meya wa manispaa ya Temeke Abdallah Mtinika amesema uharibifu wa mazingira ni janga la kidunia kwa sasa, hivyo hatua madhubuti zinatakiwa kuchukuliwa ili kuondokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa hii inasomwa studio na Nancy Ibrahim.
Ameyasema hayo kwenye kilele cha wiki ya nishati safi na salama ya kupikia ya Rafiki Briquettes, ambapo amezikumbusha taasisi zilizopo katika mkoa wa Dar es Salaam kutekeleza agizo la serikali kwa kuacha kutumia nishati chafu inayotokana na kuni na mkaa unaotokana na miti.
Waheshimiwa viongozi wenzangu, lazima tutambue kwamba katika dunia lipo janga la uharibifu wa mazingira. Ni janga kubwa na lazima hatua madhubuti zichukuliwe katika kuiweka dunia kuwa sehemu salama. Na mnajua kwamba maeneo mbalimbali katika nchi yetu yanaathiriwa na ukame na mvua zisizotarajiwa. Sasa haya madhara yanatokana na athari za tabia ya nchi ambazo zinatokana kwa kiasi kikubwa na ukataji wa miti ambao hauzingatii utunzaji wa mazingira. Sasa amezungumza hapa mama yangu mbunge, mama yangu Janet Masaburi, kwamba huu ni ukatili mkubwa sana kwa vizazi vijavyo. Fikiria sisi tunatumia miti, vizazi vijavyo, maeneo kama haya ya Mwembe Yanga haya miaka 30 mbele, hapa patakuwa ni magorofa tu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirika la madini la taifa STAMICO Venance Mwasse amebainisha kuwa shirika litaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, huku akibainisha kuwa mpaka sasa kuna mawakala katika maeneo mbalimbali nchini ili kuhakikisha nishati hiyo inapatikana kwa uhakika.
Maendeleo ambayo huangalii tu leo, lakini unaangalia na kesho na kesho kutwa na mgorogoro. Ili upate hayo maendeleo au ufikie huko unakoenda, ni lazima uangalie vitu viwili muhimu sana: maisha au afya za watu, sio tu kwa sasa, lakini hata na kwa baadaye, lakini pia mazingira, sio kwa sasa lakini kwa baadaye.
Kwa hiyo wote mnafahamu kinachoendelea duniani, mabadiliko ya tabia nchi, athari zake zimekuwa ni tishio dunia nzima.
Nao baadhi ya mamalishe wanaotumia mkaa huo wameeleza namna ulivyoweza kupunguza gharama za uendeshaji na hivyo kuongeza vipato na kukuza uchumi wao, huku mwakilishi wa wasimamizi wa majiko ya magereza mkoa wa Dar es Salaam Yohana Bernard akieleza kuwa mkaa huo ni salama na umesaidia katika kudhibiti uharibifu wa mazingira.
Natumia mkaa wa miti kwa siku nanunua mkaa wa 12,000. Lakini kwa tangia nilipoanza kutumia mkaa huu, hata kiasi changu cha pesa kile ambacho nakihifadhi kimezidi kwa kiwango, kwa sababu mkaa wa briquette ni mkaa ambao unanunua kwa bei rahisi na unatumia kwa matumizi yako. Kwa mama lishe wenzangu ambao wanapika supu ya kongolo, inatumia masaa 4 ili ive kwa kutumia mkaa wa miti. Lakini kwa mkaa huu wa briquette kipimo ni shilingi 1200. Niwashukuru sana pale wametuletea pale soko letu.
Ni kushukuru sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, hii ni TVE Habari, mimi ni Sofia Amani. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba ahimiza ushirikiano kati ya BOT na TRA.